Mpaka hata yeye ameweza kuperform vizuri na watu wamefanya vizuri, basi ni kwamba ni mchezaji mzuri. Sio tu kwa sababu eti kuna Nondo, kuna Job. Kama we mbaya mbaya, mimi ukienda ukinipanga namba 5 saizi siwezi kucheza. Kwa hiyo hata uniwekee wale sio tu mabeki wa Yanga na kocha wa Yanga mlete, lakini sitoweza kufanya chochote. Lakini kwa sababu hata na yeye pia uwezo wa mpira anao na kucheza anaweza, ndio maana unaona ana perform namna hiyo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ni mchezaji mzuri, sio tu kwa sababu yuko na wachezaji waliocheza nao Yanga. Hapana.
Tunaiona wapi Taifa Stars mechi zinazokuja?
Tukibadilika baadhi ya vitu vidogo vidogo, Taifa Stars itaonekana iko mbali zaidi. Lakini tusipobadilika basi, yani wachezaji wetu wasipocheza kwa kuamini kwamba wao wanakuja kulipigania taifa lao, basi tutakuwa tunadidimia. Lakini kama wachezaji watajitoa haswa na watapambana haswa, basi naamini kila goti litapigwa.
Kumekuwa na baadhi ya malalamiko kwa baadhi ya Watanzania, wanasema kwamba kikosi cha timu ya taifa kiitwe mapema ili mwisho wa siku wachezaji wazoeane, hata mfumo kocha awe na mifumo dhahiri. Unadhani kuna haja ya kuita kikosi mapema?
Kocha wa timu ya taifa ni anatakiwa awe na mbinu tu. Duniani kote wachezaji huwa hawaitwi miezi miwili kabla, hapana. Kila mchezaji anakuwa kwenye timu yake, anakuwepo huko na anacheza na maisha yanakwenda. Lakini kwa sisi wachezaji wetu hapa ukisema waanze kuitwa labda muda mrefu, kumbuka pana vilabu vyao. Juzi ameondoka Aziz Ki, aliitwa mapema pamoja na Mayele kwenye timu ya Yanga na tulilalamika. Na angeondoka pia labda wachezaji wengine, kwa mfano kina Nondo kina nani, nao wangeitwa pia. Hata game ya Azam pia kwetu ingekuwa ngumu. Mimi naamini kabisa makocha wa timu ya taifa ni makocha wanaotakiwa kuelekeza mbinu. Sio namna gani utacheza na tunaonyeshana mbinu sasa kwamba huyu akikupiga usoni wakati huo anasikilizia kwamba ngumi yako maumivu yako yanakuwaje, basi nawe mpige tumboni au mpige kwenye mbavu. Maisha mengine yatakwenda vizuri kabisa ya.
Swali kwa
Kwa namna ambavyo kikosi umekiona leo, kumekuwa na mchanganyiko wachezaji ambao tumeona kwa muda hawajawahi kucheza Tanzania, leo umeona. Maoni yako kwa leo wachezaji, umeona vipi performance ya leo?
Kuna watu ambao wamecheza vizuri, yani kuna watu ambao wamecheza vizuri kabisa. Kama kina Kibabage ambao nao pia hawakuwa wakishiriki kwenye hizi mechi za timu za taifa, lakini kuna wale wageni kina Abdi Banda, umeona, mimi nimeona, mimi nawapongeza wote wamefanya vizuri. Kwa hiyo wanachotakiwa ni kujitahidi na kuongeza bidii zaidi zaidi, nguvu na nguvu wawe wanaongeza kila kukicha, wasilale.
Tunahitaji alama moja ili tuweze kufuzu kwenda AFCON ya Ivory Coast pale. Unadhani nini ambacho kinapaswa kufanyika?
Cha kukifanya hapa sasa hivi ni ushirikiano tu. Ushirikiano tu, tunatakiwa tucheze mpira, tuwe kwenye kiwango kizuri. Yaani jambo kubwa ambalo mimi naweza nikasisitizia kila siku ni Taifa Stars iwe na kiwango kizuri na tuwe na kiwango bora. Tuwe na wachezaji wazuri, tuwe na wachezaji ambao wenye kujitoa, ambao watakaoweza kupambania taifa lao. Tukiwa na wachezaji ambao wanaweza wakapambana kwa ajili ya taifa lao, inaweza ikawa bora zaidi kulikoni vile tunavyofikiria.
Unadhani nafasi tunayo kufuzu AFCON?
Nafasi of course tunayo, lakini pia na waganga wasilalelale sana. Tuwe na waganga ambao pia wanaweza wakafanya shughuli, na wale wachawi ambao wanasumbua watu usiku, huu ndio muda wao sasa kulipambania taifa lao, kwa sababu hata mchawi ni wa Tanzania. Kwa hiyo hata wachawi nao pia wapambane kidogo kuhakikisha timu kwamba inasonga.
Mwitikio wa mashabiki umekuwa mdogo sana leo. Unadhani shida iko wapi na nini kifanyike ili watu waweze kuitika kwa wingi kama tunavyoziona Simba na Yanga?
Simba na Yanga unaona mashabiki wameongezeka wengi ni kwa sababu zilifanya vizuri pale mwanzo. Yaani walianza kuzijenga zile timu mapema, wakafanya, wakaona kabisa, wakawa na mtaji wa mashabiki. Lakini ukisema tu tunahitaji mashabiki waje wengi alafu timu haifanyi vizuri, leo imefanya vizuri, mechi inayofuata watu wanaweza wakaja pia, mechi inayofuata watu pia wakaja. Kwa hiyo kadiri tutakapokuwa tukifanya vizuri ndivyo mashabiki nao tutakapokuwa tukijitokeza kwa wingi.
Kikosi kilivyocheza leo, kulikuwa na wachezaji wa Simba, kulikuwa na wachezaji wa Yanga. Wewe ulivyokuwa unatazama ile mechi, ulikuwa unatazama kwa mentality gani? Wote kama timu moja au bado ulikuwa unawatazama kiusimba na Yanga?
Hapana, mimi namna hiyo kwanza sijawahi, ninapoenda kuangalia timu ya taifa huwa sijawahi kuwaza kuhusu huyu Simba, huyu Yanga. Na kama watu ambao niliokaa nao, mimi nimekaa kwenye jukwaa la Simba lile, kama watu waliokuwa wakinisikia nilikuwa napiga kelele kwamba Kibu Denis asitoke. Kibu Denis ana mapungufu tu ya goal target, lakini ni msumbufu anapokuwepo yeye kwa sababu ana nguvu, na hao majamaa kama umeona ni majitu makubwa sana. Imefikia hatua nilimuona mpaka beki wao alikuwa kuna muda alishika kiuno akawa anasema kama hawa ndo wadogo namna kaka zao wakoje, kumbe wale ndo mababa. Kwa sababu anatuona sisi vimwili vyetu vidogo vidogo kama ndo wadogo, kumbe hao ndo mababa wenyewe katika taifa lenyewe. Lakini kikubwa anachotaka kuzungumza ni kwamba Mimi siangalii mchezaji huyu wa Simba. Alipoingia Mzamiru, mimi nilisema tumepata goli, tutafute goli la pili. Mzamiru ni mchezaji mzuri kwenye kuzuia. Timu inaweza isifanye isiwe inaenda, lakini akafanya vizuri kwenye kuzuia. Huyu aingie tukiwa tumepata goli la pili. Lakini nilipoona tunachelewa akasema kwa nini asiingie hapo hapo? Kwa sababu najua umuhimu wake, najua ubora wake Mzamiru. Kwa hiyo mimi naizungumzia Taifa Stars, siizungumzii Yanga, siizungumzii Simba. Nafikiri nyinyi waandishi ndio muda wenu wa kuzungumzia Simba na Yanga.
Umeridhishwa na performance iliyoonyeshwa na wachezaji wote leo?
Sio wote, kuna baadhi tu walikuwa wamecheza chini ya kiwango ama hawakuwa na ile nguvu haswa, lakini naamini wamecheza vizuri. Lakini pia kuna mchezaji ameingia na jezi namba 22, jina lake limenitoka kidogo,
John Tiba. John Tiba.
John Tiba.
Yeah.
Yule anachezea wapi?
Yuko Falme za Kiarabu.
Anatokea Falme za Kiarabu.
Yeah. Lakini alishawahi kupita Ndanda.
Ndanda. Ni mchezaji mzuri sana yule. Kwa Tanzania tunatakiwa tumtumie kama mchezaji. Brazil walikuwa na mtu anaitwa Denilson. Denilson alikuwa anaingia dakika kama 10 hivi 5 za mwisho Mbrazili. Alikuwa na uwezo wa kucheza mpira akawa unaona kabisa ana kitu anachokifanya. Kwa hiyo binafsi niweze niseme kwamba yule jamaa wameshindwa tu kumtumia wenzie. Ni mtu anayeweza kukaa na mpira, anatakiwa awe analindwa. Akiwa na mpira wanatakiwa kuna watu wao wanakuja wanaomba mpira, wakishaomba mpira watu wakivutika kule wakirudishiwa yeye mpira anakaa nao, ana uwezo wa kukaa na mpira. Ana ball control, ana B3, ana ball brain, ana ball balance, ana ball control. Asanteni sana.
Shukrani sana.
Na Riyad Mahrez wamekuja kucheza hiyo game, kwa hiyo wanaongoza, kwa hiyo wanatufanyia kazi yetu. Unajua wale tumepambana nao sana katika mapambano ya kuweka bara hili la Afrika huru. Hawezi kutuacha wenzetu wale. Kwa hivyo tuna pamoja na kushinda mechi zetu, lakini tuna kazi yetu kuwaombea wengine mabaya au kuwaombea Algeria mazuri, ili mradi tupate hii nafasi. Kwa hiyo game ya mwisho itakuwa imebaki na Algeria. Kama watashinda leo, tutakuwa kwenye nafasi nzuri sana, tutakuwa tunaenda kutafuta sare na pengine hata tukafungwa, lakini bado tuka qualify kulinganisha na tofauti ya mabao kati yetu na Uganda kwa wakati huo itakavyokuwa.
Kile ambacho wamekifanya wachezaji siku ya leo, bila shaka Watanzania wote tumefurahi na serikali kwa ujumla. Kipi ambacho mmetuandalia wachezaji siku ya leo upande wa serikali?
Vile vile ile milioni 10 ya bi mkubwa ipo. Mheshimiwa Rais hana mbambamba. Ile milioni 10 iko pale pale, na nikuhakikishieni kwamba kesho tutatengeneza utaratibu tu. Mtu alikuwa anatakiwa aibebe yule bwana anayekuja na kibegi chake, bahati mbaya mimi namtingisha hapa, niambie yuko Rwanda, na ilikuwa mawasiliano yakawa magumu kidogo, lakini nafikiri kesho kesho kutwa hii hela itapatikana na wachezaji watakabidhiwa. Milioni 10 yao iko pale pale. Mama hana mbambamba, akiahidi lazima litekelezwe.
Ya kwako sasa itakuwa ngapi mheshimiwa?
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais sikatoa kwa niaba ya Watanzania wote.
Mheshimiwa, Baada ya mchezo kwa watu wa press conference, kocha mkuu wa Taifa Stars amezungumza kwamba Niger, kocha msaidizi wa Niger alimpata baada ya mchezo, analalamika kwamba hatujawatreat vizuri na wanasema mechi ijayo wanaenda kumpa Uganda, ambayo Uganda tunamshinda naye, yaani kufuzu kwetu pia kunategemea.
ametolea sisi eh.